Ndani yako. Katika kitu ambacho unapaswa kukijua ni ile nguvu itendayo kazi ndani yako. Na Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Lakini pia ile nguvu, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, tunaweza tukafikia malengo makubwa katika maisha yetu. Sasa kwa neno la Mungu ambalo tumesoma leo katika kisa cha Daudi na Goliati, kuna mambo machache asubuhi ya leo kama falsafa ya maisha ambayo ningependa unapoondoka katika ibada hii uondoke nayo. Na swali la msingi nalotaka kukuuliza ni wapi wewe umefia, au mwenzangu umefia wapi? Kwanza, katika maisha ya kawaida Mungu anakupa wazo. Wazo linaweza likawa lolote. Wazo liwe la huduma, liwe la uongozi na siasa, liwe la biashara, liwe la kuanzisha, wazo ambalo Mungu analiweka ndani ya mtu. Lakini katika hili wazo ambalo Mungu analiweka ndani yako, unazo hatua tatu pengine ambazo ni za msingi na lazima uangalie. Mawazo mengine ambayo yanaleta impact na yangeweza kuleta impact duniani yanafia ndani ya mtu. Ndio pale tunaposema askari anayeweza kushinda vita ni yule aliyeshinda vita ya ndani. Kwa hiyo ndio tunasema never doubt yourself, usijionee shaka. Sasa mambo mengi yanafiaga ndani ya mtu. Na kitu cha kwanza tunapomaliza asubuhi ya leo mawazo ya kifalsafa na kitheolojia ni kuangalia hivi mawazo yangu mimi yamefia ndani yangu. Yaani Mungu anakupa wazo zuri, wazo la dhahabu, lakini ndani kuna self doubting, kuna mashaka binafsi ambaye anaweza akashambulia lile wazo. Daudi alishinda mashaka ya ndani. Na ukisikia tunazungumza juu ya ujasiriamali, ni ule ujasiri wa ndani ambao mtu amethubutu kushinda ile hofu ya ndani. Ukishashinda hofu ya ndani, hakuna namna ambavyo hofu nyingine huko nje zinaweza zikakusumbua. Hiyo ni moja. Mbili, ukishashinda hofu ya kwako ya ndani, never doubt yourself, usijionee shaka. Ukishaweza kushinda au ukaweza kuondoka katika kujionea shaka, una hatua ya pili. Hatua ya pili inayoua uwezo wa mtu ni familia. Familia ina kill uwezo wa mtu. Na kuna watu wachache ambao wako hapa wanasema kama ningeolewa na mwanaume ambaye ananisupport, angekuwa supportive kwangu, au ningeoa mwanamke ambaye ni supportive, au ningezaliwa kwenye familia ambayo ni supportive. Never. Hayo ni mawazo ya kushindwa. Hakuna familia inayosupport. Familia ina kill sometimes. Na familia ya Daudi, kaka yake Eliabu alimwambia, we dogo, acha ushenzi, acha ujinga, hautaka uweze. That is family. Na kuna ambao wamefia kwenye familia. Ilipokukaripia umefia kwenye familia. Alafu nataka nikuambie, unataka familia ikusapoti. Hivi wewe umesoma Biblia ipi ya kutafuta familia ikusapoti? Biblia inasema, na Yesu Kristo mwenyewe amesema, tena ni Yesu anasema hivi, adui za mtu ni watu wa nyumbani kwake. Adui za mtu ni watu wa nyumbani kwake. Sasa wewe tafuta marafiki nyumbani kwako watakao support idea au watakao support maisha yako. Utaanzia Januari mpaka Disemba, hutakao upate, unless otherwise ufute neno la Mungu ambalo linasema adui za mtu ni watu wa nyumbani kwake. Kwa hiyo kama ulikuwa unatafuta kusapotiwa na familia, tangu leo ukome. Na nisikutane na wewe popote ukiniambia kama ningepata baba au ningepata mama au ningepata ndugu wa kuzaliwa naye akanisapoti. Never. Your dream haiwezi kusapotiwa na familia hata siku moja, wakati mwingine hata siku moja. Kwa hiyo Daudi akashinda hiyo obstacle ya familia, kikwazo cha familia. Kikwazo cha tatu ni taasisi na jamii unayoishi nayo. Kuna watu wanatamani kuona wawe supportive, wanataka kusapotiwa na serikali, wanataka kusapotiwa na taasisi, wanataka kusapotiwa na kampuni, wanataka kusapotiwa. Na anasema kama ningesapotiwa. Sauli hakumsapoti Daudi, alimwambia Tafadhali, huwezi kumpiga Goliati kwa sababu wewe ni kijana mdogo na huyu jamaa ni shujaa, amepigana vita havina idadi. You will never. Kwa hiyo ukitafuta jamii kusapoti, hata asubuhi ya leo unaenda kazini na wengine wameshafika ofisini, basi ukifika hapo unajisikia kuchanganyikiwa, unajisikia kuchukia hata kusoma, unajisikia kuchukia kampuni, unaenda tu kwa sababu yani hivyo maisha yanakulazimisha uwepo hapo. Kwa sababu gani unasema sio supportive kwangu, yani hainisapoti, sisikia akinitia moyo. Nani wa kukutia moyo? Biblia inasema ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Usitafute taasisi ikusapoti, wala usihangaike kutafuta mkurugenzi wako akusapoti, wala kuandikie kadi, wala kuambie congratulations, did good. Never. Motivate yourself. Oh my God. Jitengenezee hamasa mwenyewe. Yaani jipongeze. Hata asubuhi ya leo kama ulikuwa umetegemea kunywa chai na mandazi, hebu nenda mahali kunywa supu kwanza ya kongoro. Jipongeze wewe mwenyewe, alafu uendelee mbele na maisha yako. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Yaani usitafute watu wa kukusapoti huko kwenye taasisi, huko unakoishi, huko kwenye jamii, huko kwenye kampuni, huko. Walio wengi wana maneno na hisia na dalili za kukukatisha tamaa. Lakini kama unayo idea na umeona hii ni unique, una uniqueness katika hiyo idea, ni very unique, ni ya kipekee, ni divine, Mungu amesema na wewe, nyoka nayo kwa jina la Yesu Kristo mpaka Goliati aanguke, na hayo mengine yote Bwana atayafanya. Kwa hiyo nataka niwaambie walio wengi sasa wameenda kufia mikononi mwa Sauli, wamefia hapo, wamefia kwenye hizo taasisi na kwenye organization. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, kama Mungu amesema na wewe kitu, swali, umefia wapi? Hebu mwambie jirani yako, mwenzangu, wewe umefia wapi? Umefia ndani yako. Kaburi la kwanza ni ndani yako, kaburi la pili kwenye familia, kaburi la tatu kwenye organization. Ukishinda haya makaburi matatu, wewe utavalishwa heshima, utapata financial freedom. Biblia inasema Daudi alipokwisha kumwangusha Goliati, familia yake ilitangaziwa kitu kinachoitwa financial freedom. Hawakulipa kodi, waliishi. Alipewa na kuoa nyumba ya mfalme, na Mungu akampa kiti cha enzi. Naye Bwana ameapa kwa kinywa chake akisema, katika kiti cha enzi cha Daudi hatakosa mtu wa kukaa milele. Na hapo ameketi Kristo Yesu Mwokozi hata milele na milele. Heri walioshinda vita ya ndani, heri walioshinda vita ya familia, na heri walioshinda vita ya jamii. Tumsifu Yesu Kristo. Washindi wachache waseme amina. Haya, ukaangalie kaburi lako liko wapi, lakini kuna pumzi ya ufufuo hata asubuhi ya leo. Haleluya. Angalia ni wapi ulikofia wewe. Wazo lako lile ambalo saizi ungekuwa unamiliki kiwanda, hivi umefiaga wapi?